Na mtazamaji, ni saa 3:02 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kwa mara nyingine tena, karibu sasa kwenye ule mkoko. Unajua kipindi huwa kina sehemu nyingi, lakini wenyewe nakwambia mzizi shina huwa ni mduara wa Bi Maliwaza, ambapo huwa tunajadili maswala kadha wa kadha ambayo yanakuhusu wewe hapo mtazamaji, alafu tunayajadili. Lakini leo ni fursa nyingine tena, mwenyekiti wa kikosi hiki cha mduara wa Bi Maliwaza Nancy Onyancha amewasili kutoka Washington DC na yuko ndani ya Nairobi aendeleze shughuli hizi. Nancy, karibu sana.
Asante. Nilikwambia Valentine mwezi mzima. So anza kutafuta vitu za red red. Kama mama tayari unaona ameanza kidogo kidogo. Tuko na mwezi mzima wa kusherekea mapenzi.
Mimi nishawakilisha na basi. Kuna red color hapa.
E basi.
Ah, basi tosha, hii ishawakilisha.
Na inapelekana na mada mapenzi.
Ndio hiyo sasa. Na basi mtazamaji, kama alivyokuarifu Rashid, leo tunazungumzia ndoa. Kuna zile ndoa za kupangwa na kuna ndoa ambazo zinafanyika baada tu ya watu kupendana, wanaamua tutaingia kwenye ndoa. Lakini kuna baadhi ya dini ama tamaduni ambazo ndoa huwa zinapangwa, na hata katika dini kama Wakristo kuna wale ambao wanaamini kuwa ndoa unaweza panga, unaweza mtafutia mtoto wako mchumba, na pia kuna kama Wahindi ama wengine ambao wanaamini kuwa ndoa za kupanga. Na mtazamaji, hii leo tunakuuliza, je, ndoa za kupanga zina heshima na udhabiti zaidi kuliko za mapenzi? Je, ndoa za kupanga zina heshima na udhabiti zaidi kuliko za mapenzi? Ni gani ambazo huwa zinadumu, zile ambazo ulipewa tu mchumba ama ile ambayo wewe mwenyewe uliamua kujichagulia? Na kama kawaida, kwanza tuweze kuwapa fursa Bi Maliwaza na Abdalla Mambo waweze kutoa mkuu hii leo. Bi Maliwaza, ujambo?
Si jambo. Nilifikiri utaleta miwa
Na ndizi.
na ndizi na oh.
Labda niko nazo huko nje.
So ungeniambia mapema eh.
Ehe.
Ametumia neno labda, kwa hiyo
Amna.
hakuna hakikisho.
Huyu Rashid anaendanga hapa kila wakati Mombasa na atuletei nazi, mabuyu.
Yeye uleta.
Sasa hapa kuna tofauti.
Eh.
Wewe ni dada, siwezi kuita mama, hatukosi mkoba au uende hivi, hata usiatoka safari ile usubuhi ankuja yeye ni yeye tu ansimama kama kigingi cha stima.
Ehe. Oh. Ehe. Na gazeti.
Nilinyang'anywa kwa barabara.
Wanabeba tu gazeti.
Nilinyang'anywa. Nilinyang'anywa kwa barabara.
Ulinyang'anywa mzigo.
Ndio. Hata simjui nani huyo. Akisema kwamba ende akajisaidie naye.
Wewe unanyang'anywa ama unanyang'anyana?
Mimi ninyang'anywa, nilikuwa nazinzia.
Sura yako tu hivi ukiitoa hakuna mtu atakusongelea.
Kwa ufupi na sura mbovu.
Ah.
Kama wekelea weka mawe.
Ndio.
Rashid, mbona unkwama? Mjomba leo anlemewa, msaidie kidogo.
Jambo yuko sawa.
Leo ana kofia na alidhani hii mwaka ameamua atavaa kofia mwaka mzima.
Sasa kwanza hii koti na
Sasa juzi alipiga kaptula huyu. Juzi nilikutana naye nyumbani,
na hizi stima.
Eh.
alipiga kaptula nikashindwa sasa huyu ni nani?
Anko alikuja kukutafuta.
Nilimwona tu kuna maskani yetu yaitwa maskani ya Waarabu wa Pemba.
Wajua na kwa vilemba.
Toa kunywa kahawa tungu.
Ehe. Ukakuja na kaptula.
Kidogo. Ehe.
Huu mwaka inaonekana utatuonesha maneno.
Atatuonesha, Abdalla atatuonesha bado.
Haya, karibu mtazamaji. Na umetuamkua ama tumesikia tu stori zako za kaptula tukaenda tukajua uko sawa.
Hey Nancy. Tunasikia stori zako za kaptula.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Lakini ningeambia mama kwamba huko ulikoenda Washington DC pale kuna barafu, saini barafu, angekuja na barafu.
DC.
Nazipata habari nazo.
Barafu. Sasa oh, Ohio.
Ohio, kumbarafu ka kitu
Oh.
Ama mjamaa nimetamka vibaya, ni Ohio.
ingine.
Ohio,
Oh, sio Ohio.
Ohio.
kwani ni Owalo?
Oh.
Sasa wale wamefanya
Redio nasikia wanachafua huko Washington DC.
na mama ana mafansi wengi sana huko Marekani.
Hata nimemuonesha Abdalla.
Unajua hivyo Rashid?
Owayo hiyo, Owayo hiyo.
Siku hizi natumiwa tu dola tu.
Au sio?
Ukienda Mombasa naye
Unacheza na dola.
So huu mwaka ukiwa disciplined, mama anaweza kutupeleka Marekani.
nikarudishiwa. Si uongo, anakuja true story, si mchezo Nancy. Wanapenda kuangalia
Kwa hiyo tutayarishe
Tutayarishe visa,
mduara
passport kabisa na visa.
passport.
na visa. Tena wale watatuokoa kwa sababu Wao ni wa huko kabisa kabisa.
Aha. Aha.
Mimi nikienda nao sirudi huko.
Huku akija nikute na warudi nini? Hata mi mamako akinikokota nifike sirudi.
Je,
Unaona mjomba alikuwa ananidanganya ananipeleka. Saa hizi ndio Mungu ameleta baraka.
Baraka
Itabidi mrudi, nani atafanya Kudzacha.
tutafanyia huko Washington,
Oh, tutafanya huko
Tutafanyia huko huko.
kwa Trump.
vile Rashid tufanye huko Mombasa.
Mombasa. Lazima ifanywe waya.
Aya, producer jipange. Mtazamaji, tuingie kwenye mada yetu. Kumbuka pia waweza kutupigia simu hapa kwenye studio ili uweze kuchangia mada yetu ya leo, ambapo tunakuuliza je, ndoa za kupanga zina heshima na udhabiti zaidi kuliko za mapenzi? Mimi hata kabla tuendelee, naunga mkono ndoa za kupanga. Nianze nayo Bi Maliwaza.
Ehe, ni njia ni zote zimekwenda sambamba, kwa sababu utasema ndoa za kupangwa zina heshima, si uongo, kwa sababu familia watakuwa wameoana na watakuwa wamejuana, hizo zitakuwa na nafuu, kwa sababu kule unakwenda itakuwa ushajua, mshatembeleana wazazi, si kama hizi ndoa za mapenzi.
Naam.
Lakini zote zinauma, kwa sababu za mapenzi nao nasema ni nyinyi wawili mmependana, mwapelekana kwenyu.
Naam.
Ukifika kule upate familia haikutaki, kwa hivyo bado hiyo mapenzi yenu yatakuwa hajafanya kitu chochote. Maanake unaweza peleka bibi kwenyu, mama mkatae. Aya, wewe upeleke bwana kwenyu, uulizwe kwanza waleti yake ina nini, anini anini katika mfuko wake.
Ana ngapi?
Oh, sijui wafanya kazi hii, utakula mapenzi? Utaulizwa swali, utakula mapenzi? Kwa hivyo ndoa zote hizo mbili zina doa lake.
Kwa hivyo si ati moja ni thabiti kuliko nyingine.
Hili la kwanza tunaweza liganga, lakini pia zina hisia. Wakikuchunguza sana, ukija wataanza kusema wewe kwenyu ulikuwa hivi na hivi na hivi. Na ndoa za kupangwa nyingi tunaoza watoto wetu kwa bei. Ehe, ukifika kule ukiongea tu ambua wewe ulinunuliwa bwana.
Kwa hivyo za kupanga sana sana ni ile tu kuangalia labda mali, kama hii boma ina mali mingi.
Ehe. Za kupanga mnakwenda mshajuana. But sasa nanyi kama unaona huko kuna mali nyingi juu kila mzazi akikutafutia kule mkipanga atakwambia kaolewe kwa bin fulani ama kwa bam fulani. Ukimuuliza kwa nakwambia kule ni kuzuri mwanangu, hutachoka. Ehe, kuna watu wa kukuosha, wa kufua hivyo, lakini zina kasoro zake zote mbili.
Aha. Basi. Sana sana hapo kwa watu wa kufua. Abdalla
Na
ndoa za kupanga zina udhabiti kuliko zile za mapenzi.
Nancy, mimi dadangu nakwambia ukweli.
Naam.
Ndoa za kupanga, wewe sikiza tu jina mwanzo, kupanga.
Mzazi ameamua atakupanga.
Unajua kwa nini ndoa za kupanga ni nzuri zaidi? Na si nzuri tu, bali ni nzuri zaidi.
Aha.
Jambo la kwanza, tulikuwa na washenga zamani. Nancy, mimi nakwambia ukweli, tupende tusipende. Wakati mtoto wa kiume ama msichana, vijana kwa ufupi, wanavunja ungo, wanaingiwa na pupa ya kwamba mimi napenda fulani, namtaka fulani.
Naam.
Lakini kwa mambo mengi wako katika giza, kwa sababu ni ujana. Waswahili wanasema ya kwamba ngoma ya vijana ikeshi. Mapenzi ya vijana ni kama moto ya karatasi, inaisha haraka.
Pakina doti.
Jambo la kwanza, hawajaona maisha.
Naam. Aha.
Waona, hawajui mapenzi ni nini. Wao wanajua kwamba mapenzi ni mimi mtoto wa kiume nimpende mtoto wa kike ambaye ni kijana mwenzangu lakini jinsia tofauti, ndio mapenzi. Lakini katika hali ya kupanga, mshenga alikuwa mtu ambaye anafanya jambo la busara tena kubwa sana. Kabla muachane, lazima mshenga ahusishwe. Pili, mnapangwa hadi katika dini. Kama nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Waislamu, mnahusisha wale kuwaletea baraka. Watu dhani kwamba wale kuja kukula tu, hawaji kukula, wanaombea baraka katika ndoa yenu. Ni kitu ambacho kwa wakati huu ni kinyume zaidi. Unakuja kusema kupata kwamba washenga wao ni Instagram, washenga wao yani utandawazi ndio washenga wao. Kwa hiyo Hamna mambo ya kwamba mama, mimi nimepata huyu naomba nimlete umuone. Wanapata waliokuwa na matoboshi, walitoboa kila kitu, ilichosalia ni kutoboa maisha peke yake. Wanaleta kwamba huyu nampenda, ni mpenzi wangu, nataka kumuoa.
Naam.
Huyu ni mpenzi wangu, nataka tuoane. Hapo ndio maana yake unaona siku hizi hata wewe ukifanya utafiti na utafitafi utakuja kupata ya kwamba talaka ya siku hizi iko juu kuliko ya kale.
Naam.
Kwa sababu gani? Wameingilia kwa pupa katika hali ya mapenzi, wakidhani ya kwamba mapenzi ni kitu ambacho unaamka unaota asubuhi, umepata mtoto wa kike amekaa vizuri, ana shehena, huyu mimi namuoa. Hata umwambie kwamba mimi nakuoa. Mapenzi ya siku hizi mimi nakupenda then nakuoa. Jamani, utaoa duniani mzima? Lazima kuwe na mpangilio. Nimempenda huyu, je, anatoka wapi? Wewe watoka wapi? Ni muhimu sana. Ndio maana yake unaona kwamba wakati umpeleka mtoto wa kike kwenu, baba yako atakaa chini kitako amwangalie, ama wazazi wako, umetoka wapi? Nimetoka mahali fulani, baba yako aitwa nani? Ah, mna ukoo kivipi?
Ah, kwa hivyo msio.
Haiwezekani. Lakini siku hizi hiyo hakuna, mtajulia mbele mbele. Sema kwamba sisi hatuna ukabila, sisi hatuna hii, sisi hatuna lile. Lazima ndoa ipangwe, una utaratibu wake, wazee wajue, kuna maombi ya wazee, kuna baraka ya wazee. Kwa nini wazee wa zamani walikuwa wanamwaga, kuna pombe ya wazee wakati wa ndoa wanamwaga chini, watu hawajui ni kwa nini.
Kwa hivyo wewe kwa kupanga unamaanisha kuwa kupanga ile hafla nzima ya kuoana ama kupanga mtu kuchaguliwa mchumba?
Tambiko
Kuanzia kuchaguliwa mchumba, mkitoka hapo ndoa yenyewe, kuingia katika ndoa kuna utaratibu wake, imepangwa vile vile, lazima mfanye. Wakati sasa mtaingia mnaishi na huyu, mmejuana vizuri, umejua kitovu chao, yeye amejua kitovu chenyu, yeye amefuata utaratibu yote ambayo inatakikana. Lakini sio kama siku hizi ya kwamba ni mapenzi metu hivi. Mapenzi ni kikohozi tu, utakohoa inaisha. Naam.
Kuja kwako Rashid, unakubali kuwa kuna udhabiti katika hizi ndoa za kupangwa?
Naam, naam. Ukiniuliza nitakwambia mwanzo hizi za kupangwa siku hizi ndio scam hizo. Tena tena kubwa sana.
ni kweli,
Mbona na washa kusoma familia, hii familia isha kusoma, imejua hapa msichana wangu atasurvive.
Ndiyo, lakini pia wanaweza kutumia kama kitega hicho.
kitendo uchumi
Kama msichana wetu atasurvive kumaanisha pia sisi familia nzima
Tuko sawa,
sawa,
tuko vizuri. Lakini na siku hizi kupangwa ni hatari kwa sababu Nancy anaweza kupanga na lisiwe.
tumepangwa.
Unajua ile kupanga ni kama ahadi ile inatoa, na sio watu wengi Nancy wanaweza kutimiza ahadi. Wewe mwenyewe unaona tuko katika nchi ambayo tumeahidiwa maahadi chungu nzima, tunapangwa tu. So hili neno kupangwa ili mwisho tutapanguliwa Nancy. Lakini mimi niseme ndoa za mapenzi kivyangu, kimaoni yangu, kama alivyosema daktari kimaoni yake, mi naona ndo zina udhabiti. Kwa nini nasema zina udhabiti? Kwa sababu ndoa, okay, ndoa ni familia kuja pamoja, familia yangu Nancy na yako, lakini sana sana inawahusu nyinyi wawili, wewe Nancy na mumeo, na kile Mwenyezi Mungu atakachowajalia kutoka kwenu. Sasa mimi nadhani kwamba endapo mimi na Nancy tutapendana kikweli kweli, Nancy anishibe na mimi nimshibe, ili hii ndoa itakuwa thabiti. Okay, hakuna ndoa ambayo inakosa misukosuko. Kila ndoa ina misukosuko, lakini kidogo tutakuwa na percentage kubwa tofauti Nancy na ile ambayo imepangwa. Ile ya kupangwa, watu wanapanga, lakini kuna kitu wana expect.
Aha.
Kisipopatikana, aliyopanga anaweza wakavuruga.
watabomoa.
Hapo sio ndoa hiyo, sasa tunaita biashara. Hiyo ni biashara. Nao walikuwepo, najua hata kuna wazazi hadi wa leo ambapo yeye anaona kwamba atakushika urafiki na wewe nakwambia kwamba mzee mwenzangu bwana, mimi nina binti amekomaa pale. Vipi? Manake anajua kwamba mtoto wako ni daktari, kama ule daktari ulitoa hapa. Anakuuliza kwamba ule kijana wako amepata mtu, unajua anaishi tu mjini, hajapata mtu. Si akuje achukue binti yangu. Hata binti yangu hajamaliza shule. Sasa hiyo sio kupanga.
Anamnadi mtoto wake.
Anamnadi mtoto wake kwa sababu unajua pale ataenda kwa daktari. Daktari ni mihela midola. Vile mama anapata midola. Unaona? Sasa vile mama anapata midola, naweza nikamwambia mama, huyo rafiki yako ambaye yuko Ohio, si jamani nimletee binti yangu. Sasa hapo ni midola. Hapo sio mambo ya kwamba nataka utaratibu namtakia mtoto wangu wema. Sasa hata kama anateswa kule, akitaka kurudi na kwamba wewe hakuna pa kukaa hapa. Chukua virago vyako rudi huko. Kwa sababu nala vinono.
Nilikuuza. Sasa hiyo sio ndoa hiyo. Waona? Tafutia binti yako, tafutia binamu yako mahali ambapo atajenga maisha yake ya baadaye iendelee. Kama ukipata alhamdulillah, usipopata alhamdulillah, kwani yeye
Na maisha ya sasa Abdalla, hawa wako kina Nancy wote wanaangalia mifuko, wanaangalia wallet, wanaangalia M-Pesa, wanaangalia account.
hakuna sipata. Ni ukweli mama, jinsi ulivyosema ni ukweli, hakuna mtu ambaye hataki maisha mazuri, lakini inafaa tujikumbuke kwanza, tuweke Mungu mbele.
Eh?
Ushaona, tujue kwamba mimi naweza nikakosa leo, kesho nitakuwa nayo. Si lazima kwamba nikikosa leo, sasa ni wakati ambapo nimepata binti, nasema kwa Mungu asante sana, nimepata binti, hapa nitapata ng'ombe 100. Hapana. Hiyo nakwambia kwamba simtakii mema. Unaona? Mfunze, mpeleke shule na nini asome, ng'ang'ana na maisha yake. Akipata mtu ama ukimtafutia mtu kama inawezekana, vile zamani kulikuwa na masuala za ushenga, lakini vile kulingana na vile maisha yanabadilika, ushenga ushaisha tayari.
Umeisha.
Sasa wewe kaa naye chini, mwambie kwamba mwanangu, binti yangu, Mungu akikujalia upate mtu, usiangalie ni mtu aina gani. Kama unampenda, awe mweusi, awe mrefu, awe mweupe, awe wapi, wewe mlete, tutakusaidia kupenda. Lakini wewe ukikaa tu naye chini unaambia kwamba tafuta midola, hapana. Hapo mpangi, hapo unajipanga mwenyewe, ujipange.
Na ndivyo hivyo. Oski Nancy hapa asema usipoleta farasi we hata usimsalimie
Kama tausi.
Sasa
ama
Lakini kama
nimepishana.
tausi.
we ushasema mtu aende ajitafutie mtu na nikiwa mimi nitaenda tu kujitafutia huyo ambaye ana pesa nyingi.
Amna shida.
Provided mumependana, wewe mwenyewe umempenda,
Mmependana.
Na sasa hapo pia kuna athari huyo wa mwenye kutafuta mwenye pesa mingi, wajua unakwenda paliko familia, ufike kwa ile familia, wazazi msao wako na mawifi na mashemeji. Ukija kwanza amuliza bradhake, huyu naye ulitoa wapi? Ana maskonzi, hana makalio, hana nini, huyu twapeleka wapi? Hatumtaki, ndio ana shape.
ana shape yani,
Ndio pale mimi nikakwambia yote kutafutiwa na mapenzi kote kuna kasoro na kote kuna uma. Mnaweza pendana muende kwa hizo familia ziwakatae, unaona ehe, uende mama pia akwambie huyu unaniletea kucha mpaka hapa, ataosha sufuria lini?
Mama,
Na ndio sasa kizazi cha sasa, hiyo ndio system yao. Wewe unaniletea huyu ataingia vipi jikoni? Ehe, kama hivyo
ujiamini, ujiamini.
Lakini hiyo si haki kwa sababu jikoni ambaye atakuwa akiingia hata si ya huyo mama yako, si ni jikoni ya mume wake.
Na kwani utaishi milele? Kwanza wewe unasikia ukipangwa, baada ya kupangwa si lazima uende ukaone huu bwana amezaliwa na nani, ametoka wapi, huko utakokwenda utafikiri utaenda tu ukae. Kwanza training ya kwanza ni hiyo, ingia jikoni tukaangie kuku waone, umtengeze kuku kwanza, tumuone vile utamtengeza. Kama tutamla umemweka nini, wajua ukimchinja kuku ana nyama ingine yake ndogo, ikikatika ile ikiingia kwenye kuku, kuku aliki, uonekane kama unajua mpaka kutoa hiyo, ndio ukaribishwe.
Kitambo, siku hizi hii tuko na wakati tunanunua kuku imechinjwa kabisa kabisa, kama nyama inachinjwa inakatwa katwa,
Sasa wewe hapo ndio sasa
Hatuna mitihani, hatuna mitihani.
sukuma
ngoja mna mitihani, ndipo hapo tumetoa somo kukuweka kando, kufundwa tumetoa tukaweka kando. Manake utanambia pia utaingia kwa mtandao usome, uambue kitanda kinatandikwa hivi, kitanda kitandikwa vile unaona ati kimewekwa shuka nzuri ikatandikwa.
Na pillows 10.
Ukiwa na somo ina maana yake ile kitanda na ina design yake ya kutandikwa.
na kuna na leso pale.
Ayo, kuna leso baba ya kufunga na kuna kikoi pale na makubadhi pale.
Eh bwana we.
Abdalla, utanambia iende wapi? Ndio umeona sasa pale ndio tumetupa ndoa ikawa ndoano. Hii sasa watu wanaoana ni ndoano, si ndoa, kwa sababu vyote vile Nancy tungefunzwa tuvielewe kuanzia jikoni, bafu, sitting room, kuzungumza na mme wako, wageni wakija, vile wewe na mme wako mwatakana mukae, sauti ile unatakana uongee na mme wako akiwa na marafiki zake, hamna.
Lakini wani mama, haya masharti ni mengi sana, na ndoa tu ni kitu ambacho tunapaswa kuishi, tuzoeane, tukuwe na sheria zetu. Kwa nini tena nianze? Kwa sababu kama labda ndio maana watu wanasema afadhali sasa kupangiwa ndoa, kwa sababu wakati ambapo unaamua wewe mwenyewe utajichagulia, nikishamleta kama ningekuwa mwanamume na nimeleta mwanamke ambaye nataka kumuoa, Hizi sheria nyingi si ndio ambazo zinafanya pia sasa ndoa sasa ikui tena na ladha, kwa sababu naingia pale na uoga nikisema mama yake alisema lazima chakula chake kipikwe hivi, lazima niongee namna fulani.
Kama na sasa ndio unaona ukifundwa somo aendi unapoolewa, anakukalisha siku 7. Katika hizi siku 7 anakupanga vile utalala, vile utaamka, vile utapika, vile utakwenda bafu.
Lakini kweli mama yapo siku hizi hayo
Sasa na ndio tukakosa, ndio ile Rashid uko bafu yuaoga, Nancy taweli iko wapi? Kujitafutia. Sasa Rashid akiruka kizingiti aenda kutane na Bi Idi huko nje, akiwa andaliwa, kuna taweli ashaekewa mwenyewe kwenye mkono, baba ndio hii, sabuni amewekewa. Unaona kunatoka ndoa za mapema, maana vile vitu vyote anakosa kwake kwa ule mke wake ambaye angemfundisha hivi vyote. Kuna makubadhi ya kuvaa ndani ya chumba, kuna makubadhi ya chooni, unafunzwa hizo zote ni katika usafi, hygiene. Sio kufunzwa ile watu walikuwa wakifunzwa ati ndio sijui kwa nini, ndio umkabili mume wako asiwe mroho akiona nje atamani. Ndio na unaona ndoa za zamani ziliishi, ama ndoa za sasa wale wanaishi ni zile wamepitia katika hiyo mikakati.
Aha.
Ipo lakini si wengi wanadhibiti.
Aha. Lakini tukirejea tena kwenye hiyo mada tu, kuna tulikuwa tumesema kama ndoa ambazo zimepangwa kwa mtu ambaye amechaguliwa mchumba huwa zinakaa kuliko zile ambazo ni za watu kupendana.
mapenzi.
Ikiwa tumependana, si tunaweza pendana, lasa tufunzwe tu vile tutaishi.
Na sasa hiyo kufunzwa ndio inaleta shida. Manake mimi leo sitasikia mwanangu Rashid ameoa, bibi wako naye tauni, itamuita njoo. Sasa wale wazazi ndio wanakuangalia Nancy, hata si mume wako. Nyi mlipendana, hata labda mume wako ana na hizo shughuli, lakini mama ataangalia huu Nancy ameandaa vipi kwenye meza, ameweka nini, amemwekea mume wangu maji baridi. Watu leta, tukisikia oga siku hizi wanaosha mkono, unaambua sinki iko pale, lakini kuna maji vuguvugu mme aletewa mwenyewe, akaambua na birika lile, osha mkono wako vizuri. Sasa Nancy akitoka nyumbani kwako, wewe niambie, sisi tushazoea sinki, ende apate mwingine mwenyewe amemwekea taweli yake hapa ya mkono, maji moto, hajazoea haya baridi ya kuambua nenda kule. Akimaliza yuko hapa, kuna vile vipepeo utamwambia siku ingine Faima viweke ama atuletee hapa tuvioneshe. We mwenyewe ukila kama umekuja mapema kaa yako jikoni na kupepea tu polepole.
Sasa mama, hiyo itakuwa ni ya mapenzi ama ya kupangwa ndoa hiyo?
Enda mapenzi hiyo ndio nakwambia, hii kupangwa na mapenzi yote ana kasoro.
Aha.
Umenipata
Kuna changamoto zake.
Hakuna ndoa ambayo ni iko thabiti kama ni ya kupangwa ama sio kupangwa.
zake hapo. Ukipata ndio sisi tujiulize, kwa nini zamani kulikuwa hamna talaka mpaka watu wanazikana bila talaka?
Labda walikuwa washawekwa ile uoga, wanaambiwa ukiolewa lazima ukae huko.
Zamani hakukuwa na TikTok mama.
Labda pia walikuwa wanakaa tu kwa sababu ya uoga, ama ile walikuwa wanaambiwa ukirudi nyumbani labda utaaibishwa, mzazi wako ataaibishwa, yani walikuwa washatiwa wasiwasi.
Kufundwa hakuna hiyo kuaibishwa, tayari somo ashakutengeza. Siku ingine utamwambia kama producer director atapata nafasi atutengezee hapa studio kidogo kama nyumba kando, tupambe tuoneshe wale wenye kuona, ndio wadhibiti waume zao ndani ya nyumba wajue.
Kwa hivyo unasema kuwa sababu ambayo hufanya kunakuwa na talaka kwa kizazi hiki ni watu hawajafundwa, watu hawajafunzwa.
Hawajui hiyo, wala na jinsi kwenye kitanda. Ushatoka kule, umetoka waruka
Umekuja mzee, umekuja mama, walala na mkeo, jishati linaandikwa kukata kura ni haki yako, na unalala na mkeo.
ama haja pia na
Singenge ni ng'ombe.
Sengenge ni ng'ombe
lipstick hapa. Sasa kuna vituko, unajua penzi
Ama ukuja na jishati me bana, ati mduara wa Maliwaza.
ama lipa ushuru, lipa ushuru ujitegemee.
Nini shekhe?
Sasa unaona penzi ni kitu kingine chataka kipapaswe. Sasa ukiwa umefata zile sheria zake, pia kazini kuna sheria, ukichelewa iko hivi, kama hujaweka saini iko hivi, mduara usipokwenda director iko hapa tuambia sijui kumekwenda hivi hivi. Ndio pia katika ndoa ziko, na unaona sisi tukiuliza hii kupangwa unaogopa kwa sababu hujapitia zile vitu. Na kizazi cha sasa wakati ukiwaambia pitieni huku mfundwe mfanye
Lakini nadhani mama, kulingana na maoni yako, kulingana na maoni yako inaonekana kuwa ndoa za kupanga tu ndio zinaweza kuwa dhabiti, kwa sababu Wakati ambapo mzazi anajua mimi nitaenda kuolewa katika boma fulani, tayari ataanza kuniandaa, atafanya hivi vitu vyote. Lakini mapenzi, unajua wakati mwingine watu tunashtukia tu, kama Disemba nimeambiwa lazima hii mwaka ukuje na mtu, sasa hata hawajui hata ni nani.
Hamna wakati yoyote, hata ule utapewa karumaindo sokoni.
Ukisikia unaambiwa hivi ujue kwamba yani ngozi yako na mafuta inaweza kuachana. Sasa wanakuangalia, wanasema, wanakuambia hey, wewe hatuoni mtu, hatuoni mtu,
Ah, Abdalla, sasa hapo
Utoke soko.
tayari wewe unatoka soko wewe.
Unajua Abdalla,
Ndio nasema, kwa hivyo itakuwa rahisi tu kwa ndoa za kupanga ndio tuweze kuweka hivi vitu vyote, kwa sababu tukisema tu ni mapenzi, kama mimi nimepatana na mtu labda huu mwezi, kama huu ni mwezi wa mapenzi, umepatana na mtu, tunaweza amua tu hata tuoane mwezi ujao. Kwa hivyo
Ehe, sasa munaharakisha
Hamna shida.
hatujajifunza mambo, hatujui mambo mengi. Kwa hivyo kulingana na maoni yako mama, naona kuwa ndoa za kupanga labda zinaweza kuwa na udhabiti kiasi fulani kuliko hizi za mapenzi, kwa sababu zina muda wa kujipanga, muda wa.
munaharakisha za mapenzi. Naye ukitaka hiyo ndio utaona lazima familia ziingiane, ndio utakwenda utulie na ndio.
Lakini sasa mama, unajua wakati mwingine ni swali tu nauliza, mimi naweza kuwa nampenda mtu lakini familia zetu tu zikose kusikizana. Kwa hivyo inamaanisha tuwezi kaa kwenye ndoa.
Na sasa ngoja nikwambie, utakaaje kwenye ndoa? Ni kitabu napeleka mtoto shuleni asome na aelewi. Sasa kosa kuelewa, mara mtafutie tuition, mara ni vitu kama hivyo. Ni ndoa ni pati ya maisha vile anatembea.
Lakini lazima familia zote ziweze kuelewana.
Zikielewana wataelewa, juu pia wao kuna mzigo uja ukaambua leo twampelekea Nancy ina kwa sababu walimuona Nancy vile amejitunza. Leo tutampelekea Nancy begi. Ushaona hizi harusi za Waswahili, kuna begi uletwa hizi briefcase kando. Kwa hivyo kama wewe ulifata zile desturi za mapenzi ama za hiyo kuolewa, ndoa za kupangwa, umefata, utatulia kwako, maanake zina sheria na zile vitu zikija zaja kila kitu na nyumba yako vile ilivyo.
Sasa mimi nakwambia wengine wanatulia tu kwa sababu pia wanaangalia ile kazi ilifanywa ni mingi. Wanaona kazi yote afadhali tu nikae hapa hata kama hii ndoa haifanyiki.
Kazi
Wacha nikuje kwako Rashid. Swala la kuwa na talaka katika kizazi hiki ni ukweli. Siku hizi kila siku nasikia Milimani Law Courts, kila siku watu wanapatiana talaka.
Tena siku hizi kuna sherehe haswa za talaka.
Ziko?
kiachana mkienda pati
Hiyo ilinipita aje. Je, huenda hizi ndoa za kupanga zinaweza kuwa ndio suluhu ya kupunguza hizi talaka?
Hatuwezi sema ndoa za kupanga ama za mapenzi ni suluhu ya kupunguza talaka. Suluhu ya kupunguza talaka ni mume na mke nyinyi wenyewe. Kila mtu ajue mpaka wake ni upi, ajue majukumu yake ni yapi.
na sapoti ya wazazi.
Ehe. Lakini unajua wazazi inakuja tu pale mwanzo wa ndoa, lakini mkishaenda kwenu huwa si vizuri wazazi kuweza kuingilia kule.
Ingilia.
Na naye unajua, naye ikifika uone mzazi wako akuingilii katika ndoa yako, ameridhika, anajua huu mtoto wa kike hata kuwa wale wa kurukaruka viwanja kacha mtoto wangu, ataona ni mtoto wa kike amepata elimu na ikamkolea, na kwa hivyo yeye kuolewa aliamua nenda kuolewa, liwe liweko, hamna kiko, yeye atatulia.
Wajua wazazi wakati mwingine huingilia katika ndoa akiona mabadiliko ya mtoto wake. Kwa mfano Nancy, mama na baba wanajua mtoto wetu yuko hivi, lakini baada ya muda wewe uende kule kwa wazazi wako waone kuna tofauti kidogo. Kama wazazi watakuwa na concern, mtoto wetu ana nini, watataka kujua zaidi.
Naam.
Mwanzo watakuuliza wewe mwenyewe, wakishindwa, ukikataa kuwajibu, wazazi ni watu wazima, watajua aidha huyu mtoto wetu katika
Aha.
Bibi shida.
ndoa yake kuna shida ama labda pengine afya yake si nzuri.
Naam.
Lakini ala kuli hali, Nancy, ni kweli talaka siku hizi ni nyingi, na paka kama tulivyosema, siku hizi utaona wanawake wanaandaa party. Unajua nyinyi kuna zile party za mnaita nini?
Baby shower,
Alafu sijui bridal shower sijui nini.
bridal shower, divorce party.
Sasa siku hizi kuna divorce parties tena kubwa hata kuliko hizi. Ili tuzi avoid vitu kama hivi, nadhani ni jukumu langu mimi kama kijana ambaye nimeoa nijue huyu mtoto wa kike. Kwanza mtoto wa kike ukimwoa ni stara kote kuwili.
Naam.
Wewe mwenyewe kama mume, familia yako umeistiri na wewe mwenyewe umejistiri, na pia kule kwa mke umekustiri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaenda na ile misingi ya ndoa inavyotakikana. Mwanamke sio kugombeshwa.
Sio Pigwa mangumi.
Mwanamke sio kupigwa, Nancy. Mwanamke, you don't shout. Mke wako umshauti, ongea naye tu polepole. Mwanamke usingoje akwambie nataka hiki, jizatiti muonyeshe wataka hiki, kwa sababu kule kwao hakuvikosa hivi vitu, lakini ni vile tu ni process ino ya ndoa.
Naam.
So nadhani jukumu kubwa kuavoid talaka nyingi katika karne ya leo, mimi mume na wewe mke, kila mtu ajue jukumu lake. Mimi nisikwepe jukumu langu na wewe usikwepe jukumu lako, kama alivyosema Mama Maliwaza hapo.
Naam.
Utakuta wewe ni mke, badala umwandalie mume wako chakula vizuri, wewe unang'edhia tu, lakini mjakazi kesho ndani hajamuandalie mpaka mke, kwani kuna tofauti ya mjakazi na mke wangu?
Mwandalie.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe, wazungu wasema the buck stops ni sisi.
Na sasa hapo Rashid, umeona vile umekuja wakati wa kufundwa vitu hizi zote unafundishwa.
Ndio.
Ehe, hiyo ya usipigie mme wako kelele, usipigie hizo unafundishwa.
Ndio.
Ndio unaona Nancy, ndoa inakuwa tamu.
Ndio.
Kwa sababu mimi najua kwa mume wangu ataka nini, mume wangu pia najua mke wangu ataka nini. Ukifundwa hata wewe hakuna siku utakao mwambie baba na nini nipe pesani. Unafundwa na wewe pia mtoto wa kike umeelezwa. Ye mume wako akioga akimaliza anatoka, anajua. Mimi nilimwachia Nancy kiasi kadhaa ya kutumia muda gani, lakini hii unafuatwa mpaka stage ya basi.
But huwa siku hizi wanafuatwa kwa sababu hawajui. Hawajui kama wanapaswa kuacha pesa. Sasa lazima mfuate tu, mtalala njaa.
Kwa hivyo sisi wamama pia tusiachilie watoto, tusisahau somo anasaidia. Wacha somo wa mitandao. Tafuta wale vinyanya wajua ndoa ni nini. Mpeleke binti yako huko. Mpeleke kama vile Abdalla usema wakienda jandoni. Mpeleke mtoto wako kwa wao makungwi. Ende afunzwe na wafunzwe, kutakuwa na ndoa.
Aha. Abdalla Mambo
Na kutakuwa pia na hiyo ndoa za kunini, za mapenzi.
za mapenzi. Nikuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Kizazi hiki kizazi watu hawapendi ndoa sana. Hata kabla tuingie kwenye studio nilikuwa na mmoja wa Gen Z pale, akaniambia hii ndio mada yenu, nikasema ndio, akasema lakini ndoa haina maana yoyote. Utaona kwa kizazi haswa za Gen Z na hawa millennials wadogo hawana haja sana na ndoa.
Come we stay.
Kwa hivyo huenda kuwa wakipangwa ndio wataweza kusaidika.
Ehe, wakiletewa watapenda mapenzi.
Unaona?
Ile unamtafutia mpaka mume, unasema sasa wewe ukimaliza shule, ukipata kazi, ile boma tunaiangalia sana, huko ndio kutatoka mke wako.
Unaona? Nancy, ndoa ni wito. Sio kila mtu amezaliwa kwa dunia ana wito wa kuolewa ama wito wa kuoa. Ndoa jambo la kwanza ni wito.
Lakini Mungu alisema endeni mjaze dunia, kwa hivyo alijua kila mtu
Ndio, ndio, ndio alisema nendeni.
Ataolewa.
Ehe.
Sasa kwa wale ambao watapokea hilo neno, sio wote wanapokea hilo neno.
Naam.
Utakusema kwamba kwa dunia wote wanapokea neno la Mungu?
Hapana.
Basi ndoa pia iko hivyo. Jambo la kwanza inafaa mtoto wa kike ama kama wa Gen Z waelewe ya kwamba ndoa ni nini. Unajua hao wanadhani kwamba wengine, sijasema kwamba wote wajui, bali wengi wao hujua kwamba ndoa ni ile njoo tukae pamoja, nilete
Vae pete tukate keki kuishi.
Ile partnership tu.
mtoto, basi wanajua ni hivyo. La, ukimweka chini wakati ambapo anabalehe hivi, ukamweka chini kumweleza maana ya ndoa, umwekezee katika akili yake ya kwamba wewe siku moja utakuja kuolewa, hata ogopa ndoa. Hawa wanaogopa ndoa kwa sababu utapata kwamba wasichana wanasema kwamba nikiingia pale nitatumiwa, kisha baadaye napigwa kumbo. Mwanaume vile vile pia anaogopa, anasema kwamba nikimwoa huyu anaweza kaniua, ama yeye atanipora mali aende zake aishi kivyake, kwa hiyo mimi nitatumiwa tu.
Aha.
Kwa hiyo hao watu wanaishi ni kama mafisi kuangaliana kwamba wewe umekula nini, wewe ulimi yako hii, mdomo yako ina damu, umetoa wapi chakula? Maana sasa wanaangalia na hivyo. Kwa hiyo utapata kwamba wanaua ndoa. Inafaa wajue kwamba mwanzo ndoa ni taasisi, ni taasisi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mungu ndiye ako juu katika ndoa. Wakati Mungu ako juu, ameumba binadamu ambaye ni mwanaume, mme ako pale kumwakilisha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu kisha baadaye mtoto wa kike pale, yeye ameumbwa kumsaidia huyu. Kisha wakuje pamoja wawe kitu kimoja. Sasa wakati unaweza kumwambia hivi na kumwambia uzuri wa ndoa, roho yake inafunguka. Sasa ni mtoto hajaolewa, hajafika hiyo mwaka, lakini wakati ambapo atafika atasema kwamba nilikuwa naambiwa hivi na hivi na hivi. Naye wewe kama mzazi wake ufuate yale maagizo, mfano atakuwa anaangalia kutoka hapa.
Aha.
Lakini ndoa za siku hizi utapata kupata kwamba kwa nyumba ni kama ring.
Eh? Ni kama akina majembe wanapigana kwa nyumba. Sasa mtoto ataogopa, atasema kwamba inakuwaje kama hii ndio ndoa, afadhali nikae peke yangu. Itakuwa vipi sasa mimi niolewe na mtu ambaye atakuwa ananipiga kama mama yangu? Wewe mzee ukitoka unaenda safari hausemi, unamaliza miezi 6 ati kwamba mimi nilikuwa nimesafiri na nini, ndio unakumbuka. Mtoto wa kike ataona vile mama yake anateseka na yeye. Je, atasema akiwa mkubwa atasema kwamba niolewe niwe kama mamangu? La hasha. Afadhali nitafute mtoto kivyangu, nikipata mtoto nilee, niishi kivyangu. Kwa hiyo huyu hakuelimishwa, hakuwekezewa elimu ya ndoa katika akili yake, elimu ya Mwenyezi Mungu katika akili yake, ajue ya kwamba yeye kama mtoto wa kike ako hapa kuendeleza kizazi cha baba yake, cha mahali atapoenda.
Naam.
Naye mtoto wa kiume ajue ya kwamba mimi niko hapa kuendeleza kizazi cha baba yangu, kuendeleza hii community yetu ipate kuendelea kupitia mimi. Umuhimu wangu kama mtoto wa kiume ni nini katika dunia haswa? Sasa akifundishwa aelezwe kwamba wewe ni mtu muhimu sana katika dunia kwa sababu umemwakilisha Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo unafanya vitu ambavyo Mungu hataki, hususan upande wa ndoa, unamuudhi Mwenyezi Mungu, na hii itakuja kukufuata bana. Wewe kaa chini, tulia, omba Mwenyezi Mungu upate mtoto wa kike. Ukimpata usimdhulumu, mpende huyo. Sasa ni wewe, mwangalie kama kioo. Manake bila mtoto wa kike pia vile vile mtoto wa kiume hawezi kuwa mtoto wa kiume. Huwezi kamilika. Chochote ambacho uko nacho, ule ambaye anakusaidia kisirisiri bila kuongea ni mtoto wa kike.
Aha. Ni kuja kwako Bi Maliwaza. Kuna swala ambalo Abdalla Mambo amelitaja kuhusiana na zile tabia za wazazi. Huenda pia kuwa jinsi wazazi wa hiki kizazi wanavyokaa kwenye ndoa ndio inawafanya watoto haswa wa kizazi cha Gen Z wanaogopa ndoa, whether ni ya kupangwa ama ni ile ya mapenzi tu.
Hiyo yote Nancy, ndio nasema kama hujakaa ukaanziwa kufundishwa na mamako, ukasaidiwa na shangazi, ukafikia ukasaidiwa na mjomba kiume, ukafikia katika somo, wewe bado utakuwa hakuna kitu utafundisha mtoto wako, kwa sababu wewe mwenyewe hukufundishwa. Utafundisha nini mtoto wako? Na wewe ndio unamwanza mtoto wako kuanza kumfunza anapobale, ndio urudi umkabidhi somo, na ndio atakuwa mtoto bora. Uliona kama last year kulikuwa na news, mama mmoja msichana wake amezaa. Sasa ikabidi amwite mamake aje nyumbani kumsaidia.
Naam.
Sasa unaona yeye hakumfundisha mtoto wake kuandaa na mume vile unamkaribisha na nini. Sasa bwana akija ona, ai, mimi nilipotea, mama ananiandalia kuliko mke wangu, basi afadhali ningeoa mama kuliko kuoa huyu bibi.
Ha?
Na kweli akawa wanafanya mapenzi yao kisiri, kwa sababu akija vile anamwandalia, anamfanyia nini, mpaka akistuka alitoka na mimba mama. Mtoto wa kike ni kwa news maneno last year.
Mama ndo ana.
Kuja kujua ni nini ilitokea, msichana akasema mamangu alininyang'anya bwana.
Ebwe.
Lakini sasa hiyo ni vile Rashid alikuja kubalini kizazi cha sasa kujua ndoa ni nini na utamu wa ndoa ni nini. Na unapopitia watu wawili watatu, japokuwa dunia imeenda, hata shangazi mwenyewe akiona wewe ni mzuri ukifundwa na wewe mwenyewe ni mrembo nini, utaolewa na watoto, anaona atabaki nao ndani ya nyumba. Inakuwa sasa ni kitu kila mtu avuta kuvuta kulingana na maisha vile anakwenda. Lakini ukae upate bibi mzuri, bibi wale wanaitwa bibi. Ukienda pwani utasikia huyu anaitwa bibi, akukalishie mtoto wako wa kike chini.
Naam.
Hapo hata huyo mwanaume atamwacha hakuna. Kuna somo akioza kwa sababu amemtayarisha mwari wake vizuri, akienda kuolewa, mume amwandikia talaka, amwambia kabla hiyo talaka nakuja hapo uniambie ni nini amekosa. Anamwanzia ye ukupigia deki nyumba yako, ukupangia nguo, sio watoto wa kike. Sasa mtu akiuliza shati, si uende kwa wardrobe, ujue wardrobe. Unajua mume wako akiwa bafu tayari umeshampangia tayari nguo zake za kuvaa. Wewe unampanga mume wako nguo za kazini, za kwenda matembezi, za kwenda safari, tayari umempangia. Akitoka pale akija sembuleni tayari umemwandalia. Sio sasa babe, iko hapo, hebu zimaga hiyo gas kidogo. Sasa na unangoja hapo, tutapelekanaje?
Wajua Nancy, siku hizi wacha pia tuambieni ukweli.
Rashid.
Siku hizi hatujui tofauti ya ndoa na harusi.
Ah.
Wengi wetu siku hizi tuna ile excitement ya kufanya harusi,
Ya kufanya harusi, tuweke picha social media.
bas sijui tufanye nini nini, lakini hatuna ile bidii ya kutaka kujua ndani ya huyu kwa kina ndoa kuko vipi.
Ndoa nini? Kuko vipi?
Mtoto Nancy, nataka moja ile siku kuna pre-wedding, pro-wedding, post-wedding, sijui nini nani.
Traditional wedding.
Exactly, lakini hakuna siku mtu atakwambia Nancy, wewe umenizidi kiumri, ndoa yako ina miaka kama 10 saizi, mimi ndio naweza kuanza.
Hebu nipe ushauri.
Kuna nini kule kwa kina ndoa? Umwambie basi ni hivi ni hivi. Lakini sisi utakuta tu mtu kafungua WhatsApp group anataka achangiwe tu afanye harusi ndovu, lakini hafungui WhatsApp group aweke watu kwa miaka 60 70 wamwelimishe kuhusiana na ndoa.
Harusi wampe.
Kwa hiyo Nancy, pia mpaka kwa sasa watu wafunguke. Je, twajua kuna tofauti ya ndoa na harusi? Na je, ni kipi cha muhimu? Cha muhimu Nancy sio harusi. Cha muhimu ni ile ndoa, kwa sababu harusi ni ya masaa
Kweli.
Sherehe tu.
isha isha, lakini ndoa ni investment.
Ushakuja ni ya milele.
Umewekeza pale. Ebwe, upo? Halo.
Ni kweli tena ni nguo ya kaniki.
Ehe.
Ndoa ni nguo ya kaniki.
Tena sio kaniki nyeusi kaya waganga.
Nyeusi ti ti ti.
Wenyewe anakwambia ndoa ni kikoi na makubadhi na bakora zamani.
Ehe. Aha. Na udi.
Wajua watu kimwambia hapo upo upo
Kuna udi mpaka wa kudondolea mchele.
udi mpaka ukipita tu mtu akasema huu simwangalie sana, ana mke
Ah. Na sasa sisi wenye hatuna udi tutaweka nini ndio watu wajue huyu ana mke?
ana mke. Sasa ndio wewe usiwe na wasiwasi, kabla hujaolewa niko hapa, takupa mawili matatu yale najua.
Weka Mungu.
Rashid alishaambia Wakenya niko soko.
Wewe utakuwa supermarket.
Niko supermarket ndio? Ah.
Si soko ina wengine
Mimi
Alisema Gikomba.
vumbi.
nina kazi kufa kupona, natafuta farasi.
Pia na tausi, niliongeza pia tausi juu.
Tausi pia juu. Haya basi.
Kwani hilo jukumu liliondoshwa kwa pasta? Liko kwa Abdalla sasa.
Pastor alikuwa mfanyabiashara.
Sasa aliniambia ana farasi.
Yeye anakuja na farasi imepatikana mwenye chongo.
Lakini ana macho moja
Macho chongo.
Sasa yeye tunapeleka wapi?
na Nancy hataki huyo. Lakini Nancy, ukifundwa uwekwe vizuri, ufundishwe, huzeeki.
Au wakufunzwa wako wapi mama?
Wacha hivyo.
Ndio hao sasa.
Hawa unajua ni umekuja vizuri.
Masaa 24 wako mitandaoni.
Umekuja vizuri pale kusema wazazi wanaoachia watoto wakaingia kwa ndoa hawajui ndoa ni nini. Pale umekuja vizuri kabisa. Ni vizuri sisi jukumu letu tujaribu tuenzi ndoa irudi vile ilivyokuwa. Manake ndoa za zamani kuachana, mpaka ulikuwa ukisikia mtu awachwa, watu wakafanya kikao kwa ati Nancy kivipi, imetokea tokeaje?
Kwani mwiko
Nadhani
Na kama wewe wakuachwa utarudi utembee wapi?
Utarudi utembee wapi?
ninasema labda ama ilikuwa uoga, ilikuwa tu
Watakushangaa. Sio uoga.
Si uoga,
wameuziwa uoga.
Sio uoga.
manake wana 100% Nancy anajua kupika, Nancy anajua kulala. Unajua tunasikia tu naenda kulala.
Na lakini nikifika huko nipate ya tupendani, ndio naweza kuwa najua kufanya hivi vitu vyote. Lakini nifika huko nipate huyu Rashid mimi simpendi, lakini najua kufanya hivi vitu vyote vya kuwa mke.
Utamfunza. Unajua mapenzi ni hisia. Utakavyomuona Rashid na umwangalie tu uone huyu ni mume wangu, vuta zile hisia, mfunze pia wewe ajue.
Na yeye kama hana hisia.
Nani unajua penzi
Huyo sasa akwa wako.
Kwa hivyo muachane tu.
Akwa wako. Ulidakia tu, huyo sio kwa wako.
lakini pia ngoja nikwambie Nancy, penzi ujiita.
mdaka mdakio.
Naam.
Unaweza kuwa wewe hata umpendi Abdalla, lakini Abdalla vile unyenyekea vituko vyake akili kazunguka kona, huu Abdalla anaheshima vile Rashid asema hataki kupigwa sijui nini. Usikie huyu anaongea Abdalla, sasa mimi kupiga mwanamke kwangu mwiko, siwezi mpiga. Kwa nini? Mtoto wa kike dhaifu, mtoto wa kike ni mbavu, nikimpiga ndamvunja, ndasema nini nje? Watu wakimwona bibi yangu na mangumi atafikiria mimi sisi ulalaba tunaishi. Anaogopa mpaka ile aibu. Kwa hivyo huyo ni mume. Heri upate huyo Nancy umfundishe kulikoni upate ule uko smart wa ngumi.
Lakini unaweza mfunza mtu kweli kukupenda, kwa sababu kama ampendani ampendani tu.
Wewe
Kupenda inatoka hapa.
Kwa roho.
kupenda inatoka kwa roho na mapenzi yako si yangu.
Lakini kunaweza kuwa na ndoa bila mapenzi.
Awai ngumu.
Haiwezekani.
Labda kwa
Kwani
Kama hizo za
shetani, labda kwa
kwa
kupangwa sidhani kama zina.
shetani.
we Nancy, majini yenyewe yapendana.
Hakuna.
Yapendana.
Sembuse nyinyi binadamu.
Lakini kama hizi za kupangwa, sidhani kama mwanzo hata huwa kuna mapenzi, kwa sababu wewe umetafutiwa tu mke, huyu akatafutiwa mume.
Uvutiwa the way vile, ngoja ndio turudi kwa kufundisha pale, utakuwa unafundishwa wewe binafsi.
Lakini mama, utafunzwa kupenda mtu kwa sababu ashasema Rashid, hizo ni
Hiyo wewe mwenyewe unajifunza.
Sasa unajua ukifunzwa
hisia.
Hizo mtu afunzwe yenyewe kulingana na vile mama amesema.
hisia itakuja, kwani wewe upendi, hisia itakuja vile utafunzwa.
Mama amesema ameweka vizuri kulingana na vile mimi nitakubeba.
Naam.
Anayependa ni mume, sio mke.
Ah, mke.
Sasa vile mimi nitakuonyesha mahaba, nikija naja na pipi, unataka farasi, mimi nachora farasi kwa karatasi, nakuletea, nakuonyesha, nakuimbia.
Sasa hapo ushafeli wewe.
Ah, sijafeli, nakuimbia, unaona we mpenzi
Nancy amefeli.
Ashafeli hapo, anchora farasi kwenye karatasi.
nakupenda sana, nibebe hiyo karatasi hivi nakuja nayo, nakupatia.
Utakuwa na hamu, utasema kesho akipata pesa atandia farasi.
Atanunua farasi.
Badala ya kuleta maua naleta sukuma wiki na nashika hivi nakwambia mpenzi, hii ndio inaleta afya kwa mwili.
Unaona kwa nini tunasema hizi ndoa hazikai?
Maua iko na maua iko na mwiba na maua inanyauka. Mpenzi, hii itanyaukia mwilini, utapata afya. Kula machicha, kula vyakula kama hivi, sukuma wiki.
Valentine tulete sukuma,
Unaona,
Alafu mama, mnaulizana hapa kwa nini ndoa hazikai?
hiyo ni penzi, hiyo ni penzi.
Hiyo si penzi.
atakafundishwe.
Alafu nakupigia deki nikikuimbia, naosha vyombo nakuimbia, nakaanga samaki nakuimbia mama.
Kwanza wanaume wa Kenya wapigi deki.
Mi napiga, mi napiga,
Hawajui mapenzi. Wanapiga mjomba, piga.
Hawajui mapenzi, unafunzwa kabisa.
mi napiga vizuri sana.
Aliniuliza siku moja, mjomba, wewe nimepiga deki ama mkeo?
Ngoja
Nikamwambia mjomba, nimepiga mimi mwenyewe. Asante. Na usipiga na ile kijiti nini hiyo. Kupiga deki, utamu wa kupiga deki ni kuchuchumaa. Ushaona, usije ukaleta ushenzi ushenzi kizunguzungu atu kwamba ile vijiti ya kusimama hivi. Chuchumaa, ukichuchumaa basi hiyo ndio kupiga deki. Mimi nimekaa kiti pole pole na kuangalia na kuambia ah, mama nakulola.
kichuma ina maana nyingi Abdalla.
Lakini hapo kwa sukuma hapo hapana.
Sasa ndio hiyo jamani. Usukuma utakula.
Mambo mengine sawa, lakini hapo kwa kwanza na ni
Ah, utakula.
Unajua Nancy,
Valentine month.
kuna kitu kimoja pia lazima tuweze kuambiana ukweli.
Naam.
Okay, tumekubaliana kwamba mapenzi ni hisia na hisia hutokana na mvuto.
Naam.
Mvuto na upambe.
Lakini sisi siku hizi Nancy tunafanya makosa mahali. Hatu create a good environment ya love.
Ukweli.
Exactly.
Nancy, wajua wake wengi kule nyumbani na sisi waume wengi. Leo hii Nancy utakuta mimi Rashid kwa mfano nimemaliza kudzacha. Stage ya kwanza nikimaliza kudzacha nafaa nifikirie nyumbani.
Nyumbani ulitoka usiku
Lakini exactly. Lakini je, tujiulize wake wangapi wanatengeza mazingira mazuri kwamba mume afikirie mimi si natoka hapa sijui niende Uhuru Park, niende kwa mke wangu nikakae naye.
kurudi,
Utakuta Nancy ni asilimia ndogo, na sisemi kwa wanawake peke yake, pia sisi waume, kwa sababu huu ni mpira unacheza kote kote. Je, wewe mume ukiingia nyumbani umemtengezea mazingira vipi ule mke wako asikie raha, mume wangu anrudi? Uko pale sebuleni, mke yuwapika, lakini chakula cha ungue, anataka kuona mume wake. Je, ume create vipi?
Atakuwa na wewe.
Sasa hivi vitu tukivifanya Nancy, wewe hata kama una chuma hapa, hata kama ulikuwa unipendi Nancy,
utapenda.
Utanipenda.
utarudi chini mwenyewe,
Wallahi.
Utapenda, utapenda, ni kweli
labda kama we ni Goliath.
Ama una roho kama paka.
Ehe. Kwa hivyo ni kutengeneza, hata kama mmepangwa, lakini mtengeneze mazingira ya mapenzi.
ya mapenzi.
Yes.
Sisi tukipata nafasi siku moja tutaambia Fadhili, hii studio yetu ni kubwa, tupangie tu ka bedroom kando na ka kitchen, tufanye hivyo mambo, na tumwambie Faima,
Tuwaoneshe watu.
Tuonyesha.
Rashid akija huko ampe makawa na vipepeo na kikoi, tuje hapa
Usahau jiko.
Kwa
Mimi
tufunze watu kidogo.
sababu tukubaliane, siku hizi hakuna mtu ambaye yuko perfect.
mpishi mzuri. Amna.
Kweli hamna.
Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Alafu soko nchafu Nancy, ukipata mtu shikilia.
Ya, shikilia.
Hata ukipangiwa wewe.
Yaani mjomba usishikilie.
Soko si chafu, inategemea umesimama upande gani wa soko.
Soko.
Mjomba kauli hiyo badilisha, usishikilie, mlate kama gundi kabisa.
Ukipata wako ule unaona ndio huyu Nancy, zidisha udi.
Mama yangu.
Lakini siku hizi ukizidisha ndo wanatoroka.
Hapana.
Ayategemea wazidisha vipi wewe
Aende apate
Vipi?
Nancy?
vipi?
Ama wazidisha nini?
Nancy nakwambia
Wewe umesikia mama hapa amekwambia kuchuchumaa ina tofauti.
ina tofauti Abdalla,
Sio kupiga deki tu.
Hebu wewe.
situambie, si deki peke yake.
Kaa tu hapo ukisubiri tausi na farasi wa jicho moja.
Itakuja tu.
Nasema mama azeeki. Somo kufunza vipi sisi wasichana walio wanatembea na makeup mchana wote usiku wote, ende alale nayo
Naam.
Na matope tu yani.
Alafu unatakana mtoto wa kike umeoga, mume wako unajua anakuja, unajifukiza udi, unaweka yasimini au malawaridi, unatengeza. Kwa nini asisi hata kama ana roho ya kutu?
Na yeye anafanya nini? Unajua mama, mimi nasikia unasema tu wanawake fanya udipika, beba towel kwa mkono.
Asisie penzi. Yes.
Na wanaume wanafanya nini?
Nyinyi ndio mmeshikilia ndoa.
Wanafanya nini? Wallet itacheza. Bila kusema sijui nataka.
Wenye wananunua sukuma badala ya ni maua.
Huyu Abdalla kwanza hao wasukuma ndio rahisi utampeleka.
Wewe na kuna kujali.
Ukimfikisha ngazi ingine unamwambia hebu tema mate nje ya dirisha. Akiteremka chini anakwambia na kaunti ingine sijapatia mtu, acha nikuandikishe wewe.
Inakuja yenyewe, hufai kuomba.
Inakuja, zinakuja zenyewe.
Yenyewe.
Lakini kuna dhana ambayo nimekuwa nikisikia miaka mingi, huwa wanasema kuwa wanawake wao wana uwepesi wa kupenda mtu yeyote. Kwa hivyo anaweza olewa na mtu yeyote. Lakini wanaume hawana huo uwepesi wa kupenda mtu yeyote.
Siku hizi wanapenda.
Kwa hivyo siku hizi wanapenda.
Kwa nini hawapendi? Ukiwa na medi ndani ya nyumba mbona mpenda?
Sio kupenda.
Na ni mfanyikazi wake, mtoto
Mama
Hayo si
wake
ni
mapenzi.
mwenyewe
macho, ni
Hayo si
amezaa, mbona
macho.
mapenzi.
anampenda?
Sisi vile Mungu alituumba, Mungu alituumba tofauti.
Wanapenda tena
Naam.
Nguvu yetu iko kwa macho. Mwanaume akiona ndio anavutiwa. Kwa kuona tu anaona mashehena, anaona vile
Aha.
Kuna udi,
mtoto kuna udi, ushaona, anaona mtoto ana miondoko mthili ya tausi, imetandikwa vizuri, unaona.
kitanda kimetandikwa, akasikia chamuita alale
Lakini nyinyi hapo kwa kuchuchumaa sana sana hapo sasa.
Amechuchumaa. Aha.
bathroom, naenda kumwosha.
Unaona? Wewe mwenyewe hata nikwambia unikande hauwezi ukanikanda. Ukipata kwamba nimeenda saluni kule kunyolewa, mimi nywele yangu haijawahi mea, lakini mimi daily naenda pale, jiulize kwani yeye anaenda kunyolewa nini?
Massage,
Jiulize.
ataka massage
Maana pale napata burudani. Ushaona? Hizo ni vitu.
Lakini labda hujatengeneza mazingira. Wewe hata Rashid alisema ndio uweze kupata vitu
Kutengeneza mazingira ya
hayo
kama hivyo, lazima utengeneze
kwanza,
yote.
mazingira kwanza.
kutengeneza mazingira ya kwanza, mimi kukupatia miliki ya shamba yangu, mimi kukupatia miliki ya cheti cha ndoa, hiyo ni dhahiri tosha kwamba mimi nimekutengenezea mazingira.
Lakini cheti mnatia saini nyinyi wote.
Zidisha mwenyewe. Manake ndoa ni kama idara tofauti, kuna idara ya ulinzi na kuna idara ya fedha.
Naam.
Sasa hizi idara zikija katikati zigongane, itakuwa ndio vikombe vile mjomba usema zinagongana. Kwa hiyo nitakana kama ni idara ya fedha ishughulikie fedha, wewe sasa ishughulikie idara yako, ujue kwamba mimi mwanaume amechoka, nataka mikono ya mtoto wa kike vile ni nyororo imguse. Wewe naye kunigusa hata mimi ni noma.
Lakini nadhani hii
Hapo noma.
tatizo huwa labda hujatengeneza yale mazingira kama alivyosema Rashid. Kwa mfano, wewe mtu amefanya kazi siku nzima.
Mazingira hiyo, mazingira nishatengeneza Nancy.
Kivipi?
Nimekutafuta kwenyu, nimeenda kwenyu, hiyo mazingira tosha. Nimeshatengeneza, nimekuleta hapa.
Lakini ya mapenzi ya kumpa heshima mke wako. Unajua mwanamke ni kama vile unasema unamletea pipi. Mapenzi pia hiyo, mpe pipi ya mapenzi. Unapomwandaa ukamwonyesha yeye ni bora kwa maisha yako, lazima atatulia.
Msaidie na kazi ama mtafutie mtu wa kumsaidia na kazi ndio apate nguvu za kukukanda.
Saa ingine wengine ukienda mfunga kikoi asukuma chapati, mke akaanga mchuzi.
Mjomba amesema hapa vizuri sana. Na ni dakika kidogo amesema kwamba wako wapi wa kutengenezewa mazingira? Wako wapi? Maanake
Wako wako, si
Wapo.
sikio ya kukufa isikii dawa.
uongo. Sasa
Unaona ile kitu inaharibu ndoa ya siku hizi.
Naam.
Hawa watoto wako na marafiki zao ambao ni wasichana wenzao. Na msichana, adui ya msichana ni msichana.
Naam.
Wewe utakuja kumwambia nimeshikwa mkono, atakuja kuambia kwamba wewe amekushika mkono na kudanganya. Nilimwona na Amina na nakudanganya hapa. Wewe kidogo unaanza wasema ukweli. Kidogo unakuja kumwambia labda ni mimi namdanganya.
na wewe basi ukija kwa hiyo ndoa ukuja tosha.
Ameniletea mimi naangalia ameniletea simu ya macho matatu. Wewe sema kwamba hiyo sidhani anakufunika macho tu. Amina anampenda zaidi na kuambia. Sasa anataka kujifanya kwamba yeye ndio CIA, yeye ndio CID ya kuchunguza mmeo na ama mpenzi wako, na kuambia kwamba anataka kung'oe kwa sababu anataka mubaki game draw.
Na wewe kwani ulienda?
Ama
Lakini si hata wewe utafanya uchunguzi wako tu. Huwezi kuambiwa ulipata mtu.
Wacha Nancy nikwambie, kwani hapo tunaenda nafanya competition na nani?
wengi
Ndio.
mama, furaha ya mtoto wa kike wakati akipendwa anaonyesha kwa marafiki zake nimependwa, ambapo si makosa, lakini chunga sana ili mazingira yawe masafi, usije ukaambia kila mtoto wa kike ya kwamba mimi yule mjomba Rashid unajua vipi?
Basi yeye hajafunzwa hivyo hivyo.
La jamani, alhadin yule ananipenda sana, mtoto wa watu amenipeleka kwao na nini, ameninunulia shamba, amenifanyia hivi, nakwambia kwamba hatari kubwa. Hatari. Mimi nakwambia ukweli. Ficha. Usije ukaambia kila mtu tumefanyia harusi ananifanyia hivi.
Huyo ndio twarudi pale pale.
Naam.
Ukiwa nasoma na kufundisha vyote. Wewe Nancy ukitoka kule unatoka unakuja mimi kuniambia Abdalla amenindia simu ya macho matatu.
Macho matatu.
Nakwambia basi mimi amenindia kompyuta.
Basi.
Umemkomesha tayari.
Basi.
Manake Wewe somo atakufundisha vyote.
Naam.
Hakuna mwanamke ule anataka mwanamke mwingine aishi vizuri ama avae vizuri ama ale vizuri, hiyo hakuna.
Vizuri.
Hiyo iko kwetu sisi wanawake, wivu
Ah, wivu.
Wivu.
tunayo bila kuficha. Kwa hivyo huu wivu wako ukipata mtu amejua, anakufunza, anakwambia hivi, hapa umeolewa, Abdalla atapendwa, Abdalla ataangaliwa yuavaa vipi, Abdalla ataangaliwa yuala vipi. Sasa wewe utapata majaribio ya kila aina ya watu, mpaka ya wazazi utapata, atakufundisha mpaka ya wazazi.
Naam.
Mama mke wako akija akipiga "Oh, ule Abdalla hujamkaangia, unampa mtoto wangu chakula cha kulala." Wewe unataka ufaitie kwa nini Abdalla amekula chakula cha kulala? Sio ukiambua unune, sio ukiambua ufure. Weza mwambia mama, sijakataa, ni makosa. Hata mimi nilifundishwa nikaambiwa ni makosa, lakini tuko town, tuko Nairobi, kila kitu twanunua, hakuna kitu kile tutaruka nje ya shamba tupate tomato, tupate kitunguu.
Naam.
Sisi twafanya budget. Leo tukila asubuhi vya kulala, jioni namtengezea mapochopocho, ule mama utakuwa umemziba mdomo.
Aha.
Eh, eh.
Asante sana Rashid, tukimalizia naambiwa muda wetu kidogo umetupa kisogo.
Nadhani mimi kile kitu ambacho nitamalizia ni kimoja tu. Tujue tofauti ya harusi na ndoa, na je, tujue katika ndoa tunahitaji nini. Wewe mwanamume, kabla hujaoa, jiulize ndani ya ndoa ni nini unataka. Haya maswali yakishajibiwa, basi hakutakuwa na kupangwa wala cha mapenzi, itaingiana tu yenyewe automatically.
Na mtazamaji, bila shaka shukran sana kwa kutazama KBC Channel 1 na shukran sana kwa kutazama Kudzacha, haswa Mduara wa Maliwaza. Kwa wale wote ambao mliweza kuchangia mada yetu, tunasema asante sana, na tunatumai kuwa wiki ijayo tutaweza kupata fursa ya kuweza kuchukua simu zenu hapa kwenye studio. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ndoa za kupangwa na zile ambapo watu wameingia tu kwenye ndoa kwa sababu ya mapenzi, na kama mlivyowasikia Abdalla Mambo, Abi Maliwaza na Rashid, ni kuwa ndoa yoyote ile inaweza kuwa thabiti na iweze kuwa na heshima, inategemea tu tabia zenu ama kujitolea kwenu pale kwenye ndoa. Shukran sana, tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha.